Tena mtazamaji, na sasa ni mapitio ya magazeti na tutaangazia yale ambayo yamepewa uzito wa juu asubuhi ya leo. Gazeti Habari Leo katika ukurasa wake wa juu ameandika wakuu wa mikoa wanne maji shingoni, ukurasa wa pili. Mapato Dreamliner yapaa tiketi 1000 zauzwa kwa siku, ukurasa wa tatu. Lakini pia katika ukurasa wa tatu kuna habari inasema NEC yatupilia mbali pingamizi la Chadema Buyungu, ukurasa wa tatu huo. Mashine za EFD kutengenezwa nchini, ukurasa wa tatu. 43 CCM wajitosa kumrithi Maji Marefu Korogwe, ukurasa wa 27. Mkapa ahimiza Watanzania kuchapa kazi kwa bidii, ukurasa wa pili. Habari hii iko humo. Katika ukurasa wake wa michezo gazeti hili la Habari Leo, Simba Day yamalizika kwa sare, Kichuya Okwi Ndemla wafunika, ukurasa wa 30 una habari hiyo. Na Jerome Boateng aipiga chini Man United, ukurasa wa 28. Katika gazeti la Tanzania Daima, sauti ya watu, ukurasa wake wa juu unasema mtoto wa Lowassa atajwa ubunge Monduli, mtoto wa Maji Marefu ajitosa kumrithi babake Korogwe vijijini, Kalanga aambiwa atabaki kuuza karanga. Ukurasa wa 4 una habari hiyo kwa kina. Yusuf Manji ang'olewa udiwani, ukurasa wa 3. Na Askofu Mwamalanga awashukia wanaohama vyama, ukurasa wa 3. Na vigogo chuo cha walimu Kikangoni, ukurasa wa 5. Kabila autema rasmi uraisi DRC, ukurasa wa 17. Zito Matiko wapigwa mabomu, mwandishi wa habari akamatwa, ukurasa wa 5 wa gazeti la Tanzania Daima. Ukurasa wa mwisho wa gazeti hili, ukurasa wa michezo huu, Simba Day usipime, ukurasa 23 na habari hiyo kwa kina. Haji Manara kivutio, ukurasa 23 na habari hiyo kwa kina. Na mrithi wa Cannavaro Yanga huyu hapa, ukurasa 23 una habari hiyo kwa kina. Waliotoka walioingia EPL, ukurasa 22 una habari hiyo kwa kina. Gazeti la Uhuru ukurasa wake wa juu sema Mkapa abainisha jinsi ya kufikia Tanzania ya viwanda, asema ifikapo 2020 ajira viwandani kufikia 40%, asisitiza umuhimu wa kila Mtanzania kufanya kazi kwa bidii. NEC yatupa malalamiko ya Chadema, ukurasa wa 6. Dr. Bashiru ahimiza ushirikiano kwa viongozi, ataja mikoa isiyotekeleza ilani ya CCM, ukurasa wa 6. Lakini ukurasa wa 3 nasema SMZ, Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar yakamilisha mpango kuunganisha hospitali 24. Tanzania kuwa kinara takwimu za mizani, ukurasa wa 3. Na ukurasa wa 9 unasema Kabila atangaza kutogombea urais. Makada 47 wajitokeza kumrithi Profesa Maji Marefu, ukurasa wa 8. Ukurasa wa mwisho, ukurasa wa michezo wa gazeti hili la Uhuru, Simba Day inogile, ukurasa wa 31 una habari hiyo kwa kina. Chilunda asifiwa Hispania, ukurasa wa 31. Yanga yajipanga namna hii CAF, ukurasa wa 31 una habari hiyo. Na gazeti Mwananchi katika ukurasa wake wa juu, Mangula atoa neno wana CCM kumkataa aliyeitosa Chadema, ukurasa wa 4. Na waziri kukutana na maofisa wake kujadili sakata la ving'amuzi, ukurasa wa 3, ukurasa wa 3 wa gazeti hili la Mwananchi. Tangazo la NEC lahitimisha udiwani wa Manji, ukurasa wa 2. Lakini katika ukurasa wa 5 nasema Mkapa atoa mbinu za kufikia uchumi wa kati, ukurasa wa 5 wa gazeti hili la Mwananchi. Na DAD ofisa tawala wajitosa kumrithi Profesa Maji Marefu. Ukurasa wa michezo wa gazeti la Mwananchi unasema Simba yawasha mitambo taifa. Kwa kina gazeti hili la michezo ukurasa wake una habari hiyo kwa kina. Nipashe Mwanga wa Jamii ukurasa wa juu unasema Waziri Lugola awageukia trafiki wa unevu, ukurasa wa pili. Anasema ni askari wa usalama barabarani wanaobambikia kwa kina. Habari hiyo uko ukurasa wa pili. NEC yajibu hoja za Chadema ukurasa wa 3. Wataka kutungwa sheria kuwadhibiti wanasiasa wanaohama vyama ukurasa wa pili. Mazishi ya daktari bingwa waacha watu vinywa wazi ukurasa wa 3. Na hospitali mpya Ahueni ya tiba inayotumia teknolojia ya kisasa ukurasa wa 13 wa gazeti la Nipashe. Ukurasa wa mwisho, ukurasa wa michezo wa gazeti la Nipashe nasema tamasha Simba usipime, kazi ya Uturuki yaonekana, Nyoni amnyanyua Mo. Arsenal kufunga na Dembele leo, habari hiyo katika ukurasa wa 30. Yanga yatafuta kasi kwa Lipuli. Hilo ni gazeti Nipashe. Na gazeti Mtanzania, Anasema Mkapa asononeka, ukurasa wa 4 una habari hiyo. Vatican alifungia shirika la watawa, habari hii kamili uko katika ukurasa wa 19. Mkandarasi amchefua waziri, agoma kuzindua umeme, ukurasa wa 5. Zito azuiliwa kuhutubia Tarime. Polisi watawanywa mkutano kwa mabomu. RPC aeleza sababu. 22 wakamatwa, wapo mbunge Esther Matiko na mwandishi wa habari. Ukurasa wa 4 una habari hiyo kwa kina. Ukurasa wa michezo wa gazeti la Mtanzania wanasema Simba Day ya historia, na katika burudani ashaiweka sokoni nyumba yake, ukurasa wa 21. Sasa nielekee magazeti ya kimichezo nikianza na gazeti Bingwa. Sema Yanga yapiga mtu mkono Moro, ukurasa wa 2. Ngasa afungua akaunti ya mabao. Makambo atupia atoa bonge la assist la kifua. Feitoto habari nyingine. Kaseke noma ajibu atua kunogesha kambi. Na wamewasha Simba waonyesha kiwango dhidi ya Kotoko. Okwi awasawazishia. Mashabiki wa ukubali mziki wao, wataka ligi kuu ianze hata kesho. Arsenal wakicheza hivi Jumapili, Man City lazima walie. Ukurasa wa 10 una habari hiyo. Lakini pia mzee Majuto afariki dunia. Gazeti hili la Bingwa limeandika Pogba abakiza saa chache kutua Baka, ukurasa wa 22. Ukurasa wa mwisho wa gazeti la Bingwa unasema Wasepe katika alama za kufungua na kufunga semi. David Luiz awapotezea Courtois Hazard. Pogba abakiza saa chache kutua Baka, ukurasa wa 23. Mashabiki Liva wa mkuna Karius, ukurasa wa 23 pia. Usain Bolt akomalia soka la kulipwa, ukurasa wa 23. Arsenal wakicheza hivi Jumapili, Man City lazima aliye, ukurasa wa 10 mpaka 15 una habari hizo za michezo kwa kina. Nikikamilisha mapitio ya magazeti na gazeti la michezo la Mwanaspoti nasema bado nyie, mitambo ndo imewashwa, Mzambia noma, Okwi atupia. Na anasema wamebakiza masaa tu, kurasa wa 2 akionekana Pogba hapo. Yondani aivua ubingwa Simba. Na katika ukurasa wa mwisho hali tete, Pogba aga United wagoma. Na Chelsea yavunja rekodi ya dunia kwa makipa. Na mtazamaji, hizo ndio zilikuwa dondoo za magazeti, nimekupitisha katika yale yalopewa kipaumbele asubuhi ya leo.